Katika elimu huko mkoani Tabora tunaarifiwa kwamba shule za msingi 47 zilizojengwa na wananchi katika maeneo mbalimbali ya wilaya ya Kaliua hazijasajiliwa na hivyo kusababisha watoto 8759 waliotakiwa kusoma katika shule hizo kukosa mahali pa kusomea. Shule hizo hazijasajiliwa kutokana na kutotimiza vigezo vya kusajiliwa na zingine zimejengwa katika maeneo ya hifadhi za misitu na vyanzo vya maji ambayo hayaruhusiwi kisheria kufanyika shughuli za kibinadamu. Mwandishi wetu Nico Mwaibale ana taarifa kamili.
Baadhi ya madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Kaliua wamelalamikia hatua ya mdhibiti wa ubora wa shule kukataa kuzisajili shule hizo ambazo zimejengwa na wananchi ili kuondolea kero watoto wao ya kutembea umbali wa kati ya kilomita 5 mpaka 20 kufuata shule zenye usajili.
Na huu waraka umesisitiza sana juu ya haki ya watoto kupata elimu. Na halmashauri yetu hii tunahitaji kujenga uchumi ulio bora, na ili tuweze kujenga uchumi ulio bora lazima tuanzie kwenye elimu. Sasa ninaona kama kuna changamoto ambayo inatakiwa wataalamu wetu waiweke wazi kwamba ni kwa nini ile shule ambayo ina vyumba vya madarasa na watoto tayari wameshaandikishwa wametekeleza agizo hili.
Kaimu mkurugenzi wa udhibiti wa shule wilaya ya Kaliua Victoria Mandwa amesema wao wanasimamia sheria, lakini shule ambazo hazijakidhi vigezo zinahesabiwa kama shule za mkondo B kutoka shule mama.
Na zitakapofikia vyumba vya madarasa vya kutosha, matundu ya vyoo ya kutosha, ndipo sasa hatua za kuweza kusajiliwa itachukua nafasi.
Wabunge wa jimbo la Kaliua Magdalena Sakaya na John Kadutu wa jimbo la Ulyankulu wanaonyesha kutoridhishwa na majibu hayo.
Mkaguzi anasema eneo la Kusiganga lote ni hifadhi, kwa hiyo shule zilizopo kule hazitambuliki. Naomba niulize halmashauri, kule kuna watendaji wa kata, kule kuna watendaji wa vijiji, kule uchaguzi unafanyika, kule mambo mengine yote yanafanyika. Kwa nini watoto wakose elimu wakati mengine yote mnafanya kule?
Mkurugenzi, sisi hatujaridhishwa na majibu yaliyotoka juu ya hoja hizi za elimu, hasa hili la vigezo vya shule, kwa sababu tunashuhudia, waheshimiwa madiwani ni mashahidi, ziko shule zina madarasa mawili, hazina nyumba, hazina nini, na zinaendelea na zipo.
Kuhusu shule zilizojengwa katika hifadhi, mkuu wa wilaya ya Kaliua Hadija Nyembo amesema ofisi yake imepeleka maombi katika ngazi za juu ili kuona namna ya kubadili matumizi ya sehemu ya hifadhi kuwa makazi ya watu.
Lakini tunajaribu kupeleka maombi mbele tuone kama itawezekana kubadili matumizi. Sisi tumepeleka mtendaji, tumepeleka mtendaji wa kijiji, shule zimeanzishwa hata kama ni madarasa mawili, inakuwaje? Tunawaondoa au tunawapeleka wapi? Sasa kuna wakati mnaomba mradi mkivunja ile sheria hamtaathiri vitu vingine.
Kutoka Kaliua, Tabora, ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.